Mati ni msanii mwigizaji aliyejibebea umaarufu mkubwa zaidi kupitia kwenye tamthilia ya Dunia. Matilda, kutokana na uwezo na ubora na kipaji ambacho Mungu amempatia kupitia platform ya Dunia, ameweza kuonesha uwezo wake mkubwa kiasi kwamba ameweza kujulikana zaidi kama mwigizaji mzuri Afrika Mashariki. Lakini kitu ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa kimeleta maswali mengi sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia tamthilia ya Dunia kutokana na jinsi ambavyo kwa sasa hivi inavyoendelezwa. Kuna vitu ambavyo vinazidi kupunguzwa kwenye tamthilia ya Dunia. Kama umeshaangalia episodi iliyopita ikionyesha kwamba Manyanya amepokea taarifa za mpenzi wake Matilda kufariki. Unaona, aliuawa nyumbani kwake pale, kwa hiyo mwili ukawa umepelekwa hospitali. Sasa maswali ambayo yaliweza kuzua taharuki ni kwamba kwa jinsi ambavyo story ilivyokuwa ikiandaliwa au mwongozo wa story jinsi ambavyo ulivyokuwa ukienda, imekuwa ghafla sana kile kipengele cha eti Mati ameweza kufariki. Ni kipengele ambacho kimeibua maswali mengi kuonekana kwamba huenda kuna sintofahamu hapo imetokea katika upande wa msanii huyu Matilda na pamoja na mabosi zake kushindwa kuelewana kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia hata hapo zamani Matilda alishagawahi kuacha kuendelea kurekodi au kushuti au kuigiza kwenye tamthilia ya Dunia, na badala yake production ikamleta mwanadada mwingine ambaye alivaa husika kama Mati. Tamthilia ilionekana kupwaya na asilimia kubwa ya wadau ambao waliokuwa wakifuatilia waliona ni kama vile kuna kitu kimepwaya. Na hata na wao pia nadhani production waliona kabisa kuna kitu kimepwaya. Na kitu ambacho kilichoelezwa kuhusiana na kutokuonekana kwa Matilda katika episodi kadhaa, ilisemekana kwamba Mati anaumwa, hali yake ni taabani, hivyo basi hataweza kuendelea kwa kipindi hicho kifupi. Na ni kweli baadaye tukaona mwendelezo, Mati akawa ameweza kuendelea katika episodi zilizokuwa zinafuata. Sasa mwendelezo, mtiririko wa story jinsi ilivyokuwa ikienda, kipengele cha Matilda kufariki, yani hakuna aliyewaza kama kitakuja kwa wakati huu hapa, na sababu ya kifo iliyowekwa ni sababu ambayo kimsingi ilikuwa ikiendana sawa na uwezo wa mwandishi, lakini pia kwa mtazamaji ameona kama vile ni kitu ambacho kimewaishwa sana, kwa sababu Matilda ni muhusika, naye pia muhusika mkuu namba 2 kati ya wanawake wanaoigiza au waliokuwa wakiigiza kwenye tamthilia ya Dunia. Naona bwana. Kwa hiyo upungufu wake kwenye tamthilia hii, kutokosekana kwa zile episodi kadhaa wakati ule, kuwekwa Matilda mwingine, hicho ndicho ambacho kimeibua maswali kwa mashabiki wengi ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi tamthilia ya Dunia. Sasa na wewe pia huko uliko, hebu toa maoni yako, sema kwamba Matilda kutokuonekana katika episodi zinazokuja, je, unadhani kwamba tamthilia ya Dunia bado itaendelea kuwa katika moto wake ule ule na mashabiki wataendelea kuifurahia na kuipenda zaidi, au unadhani kwamba kuna kitu kitapelea kutokana na kukosekana kwa Matilda ndani ya tamthilia hiyo ya Dunia? Toa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, share video hii na wengine waweze kuona. Wakati huu nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Kwa heri.